Akizungumza katika ziara ya kukagua ujenzi huo uliopangwa kukamilika mwezi huu wa Septemba, amesema hajaridhishwa na hatua iliyofikiwa, jambo linalochelewesha matumizi ya bandari hiyo hasa katika fursa za kibiashara. Amesema uwepo wa timu hiyo utafuatilia kwa karibu zaidi ujenzi, ikiwemo kuangalia ubora wa ujenzi ili kudumu kwa muda mrefu, kwani imekuwa jambo la kawaida kwa wakandarasi.
Lakini katibu, mimi naagiza hapa bora tuunde kamati ya kuangalia huku karibu. Tuunde kamati ya kuwa karibu na hawa wajenzi. Kama tulivyofanya airport tulifanikiwa sana. Tumeunda kamati ikawa karibu na wakandarasi. Kwa hivyo na hapa naomba tutumie hiyo nafasi ya kuunda kamati tukawa karibu nao. Na ZBA mwe karibu sana kwa kweli. Na FIDA certificate tunazitoa za kwamba alipo huyu.
Ndio zinatoka ZBA.
Sasa kwa nini unatoa certificate na wakati tunaona hali haiko vyema? Na mara nyingi hawa contractor na consultant wanakuwa marafiki hawa. Kwa hiyo inaweza ikatoka certificate wewe mwenyewe hujui kama ndivyo au sivyo, na kwa mnazitoa tu. Lazima muone uchungu pesa za serikali, pesa nyingi sana zimewekezwa.
Akizungumzia umuhimu wa bandari hiyo, Waziri Rahma amesema itaweza kusaidia usalama wa wanaovuka kwenda kisiwa cha Tumbatu pamoja na kupunguza urefu wa masafa yanayosafiri kwenda katika kisiwa cha Pemba, Tanga na Bagamoyo. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmud, amehimiza watendaji wa bandari kuanza matayarisho ya ujenzi wa majengo ya miradi hiyo, yakiwemo maeneo ya kuhudumia watakaotumia bandari hiyo, ikiwemo ofisi za kuuzia tiketi ili ujenzi utakapokamilika kuanza kazi mara moja.
Wakati mwingine mtu ana uwezo wa A lakini sisi tukafikiria ana uwezo wa B. Sisemi kuwa huyu hana uwezo, lakini nasema kwamba tunapaswa kuwaangalia kwa karibu zaidi. Lakini nimwambie tu mjenzi kwamba ameomba muda wa ziada, na mimi niombe wizara kwa yenye dhamana na ujenzi huu imruhusu muda wa ziada, lakini wenye maelezo, sio muda tu wa ziada. Ni muda wa ziada wenye maelezo kwa mujibu wa shughuli zilizobaki kufanywa. Na kwa upande wa ZBA aweke mtu wa kudumu katika eneo hili ili kuona mradi unamalizika na kwa kiwango kilichopangwa kwa mujibu wa mkataba wake. Kwa upande wa wananchi wenzangu niwaambie tu kwamba serikali inaendelea na jitihada za kuona mradi huu unakamilika kwa wakati, na ikiwa kila kitu kitakwenda vizuri, kwa maelezo ya leo ni kwamba haitazidi mwezi Januari bandari hii ya Mkokotoni itaweza kukamilika, kwa maana ya hii jeti pamoja na eneo lile la mwisho.
Akitaja sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi huo, Injinia Ediel Kimaro kutoka katika kampuni ya Edge Consultation amesema imetokana na upatikanaji wa mawe ulikuwa wa shida, jambo ambalo liliwafanya wakae miezi miwili bila ya kufanya kazi.
Sasa hivi kama tunavyoona tumefika asilimia 75, na pia kazi kubwa ambayo ilikuwa ni changamoto ilikuwa kwa upande wa mawe tumeimaliza kwa sasa hivi kama asilimia 98. Kwa tunatarajia leo tutamaliza kabisa kukamilisha, tuanze sasa kazi ya zege. Na kazi ya zege tunaweza tukaifanya wakati wote usiku na mchana. Kwa sababu pia changamoto nyingine ambayo tulikuwa inatufanya sisi tusifike hapa tulipofikia ilikuwa ni tide za maji. Kunafika wakati mwingine maji yapo, kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi. Lakini kama tunavyoona sasa hivi maji hayatatuzuia. Kwa hiyo tuna hiyo miezi tuliyoomba tunaomba tutamaliza ndani ya wakati.
Aidha, mkandarasi huyo aliahidi kumaliza kazi hiyo kwa muda ulioombwa, na kwa sasa kazi hiyo imefikia asilimia 75, ambapo alisema hivi sasa wanamalizia kazi ya ujazaji wa mawe na hivi punde wataanza kazi ya uwekaji wa zege. Saadam Seif, ZCTV, habari.